Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha Command Your Day na Dr. Olivia. Asubuhi ya leo nataka nikuonyeshe nguvu ya rehema wakati unaamka kwenda kwenye shughuli zako za kawaida. Wakati mwingine makosa yanaweza yakazuia baraka ya kifedha. Makosa yanaweza yakaharibu mahusiano. Makosa yanaweza yakakuharibia mahusiano yako na Mungu na mahusiano yako na watu. Makosa yanaweza yakakutenga na uso wa Mungu. Makosa yanaweza yakachelewesha muujiza. Mungu anachukia dhambi. Mungu anakataa uovu. Biblia imesema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa na auache uovu. Leo nataka kusema na mtu ambaye alipokea muujiza wake kwa kuomba rehema. Iko nguvu katika kuomba rehema. Unapoamka asubuhi ya leo, unapotaka kwenda kwenye kazi yako, kama unajua kuna mahali ulikosana na huyu Mungu, tengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Rehema itakuwezesha kupata mtaji tena. Rehema itakuwezesha kupatana na watu na kupata kibali machoni pa Mungu na pa watu tena. Rehema itavuta muujiza, miujiza ambayo ilikuwa imezuiwa kwa muda mrefu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mathayo 9 na ule mstari wa 27, Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, Bwana. Ndipo alipoagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafunguka. Na Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi yote. Kuna mahali ambapo hawa watu walikuwa ni vipofu, lakini kupitia rehema walifunguliwa. Daudi alipokosana na Mungu aliomba rehema. Bartolomayo kipofu aliomba rehema. Bwana asifiwe. Daniel aliomba rehema. Na wewe ambaye unanitazama asubuhi ya leo, Mungu anataka rehema. Kuna mahali anasema nataka rehema na wala sio sadaka. Kuna wakati ambao makosa yako, dhambi zako zinakutenga na uso wa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 59, Biblia inasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu. Uovu wowote unapoenda nao kwenye biashara yako, wizi, udokozi, unaharibu muujiza wa Mungu katika maisha yako. Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana hukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata asa lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Unahitaji baraka katika kazi ya mikono yako, omba rehema. Unahitaji baraka katika mahusiano yako, kuwa mtu wa kutokujihesabia haki. Baba unayenitazama na mama, mmekosana na watoto wenu na hamsemi nao, omba rehema. Mchungaji, mshirika unayenitazama asubuhi ya leo, umekosana na mtumishi wa Mungu, umetukana, umeongea vibaya, umeasi, umesaliti, umeondoka, omba rehema. Bosi ambaye umekuwa ukifanya vitendo viovu vya ngono, kunyanyasa wafanyakazi wenzako, huwalipi mshahara kwa wakati, omba rehema. Wewe hakimu unayenitazama asubuhi ya leo, ambaye unahukumu kesi kwa kula rushwa ili watu wengine wameshaenda jela kwa ajili yako, omba rehema. Wewe ambaye ni daktari ambaye ukufanya kazi yako inavyotakiwa, omba rehema. Wewe ambaye uko kwenye familia umetembea katika roho za uchonganishi na kuleta vita isiyokuwa na maana, Mungu anataka utengeneze na yeye ili abariki kazi ya mikono yako, ili ainue maisha yako tena. Kuna wengine mnanisikiliza, ulijijua kabisa umeathirika na VVU, lakini ukaendelea kuambukiza wengine, omba rehema. Wewe ambaye ni kijana umekuwa na mabinti tofauti tofauti, unalala nao na una mpango wa kuwaoa, wanapata ujauzito, unawaambia wakatoe, omba rehema. Vile vitu vya kumwaga damu, vya ujambazi, vya wizi, rushwa, addiction zozote, Zinazuia baraka za Mungu. Hata unapoamka asubuhi ya leo na kutamkia asubuhi yako, hakikisha kabla hujaenda katika kazi ya mikono yako unaomba rehema. Patana na wazazi wako, hata kama huna wazazi, wale ndugu waliobaki katika ukoo wako. Usiseme kwa sababu babangu, mamangu, rafiki alikufa siwezi kuongea nao. Omba rehema ya Mungu, Mungu atakupatanisha nao. Bartolomayo na hawa vipofu wawili walisema, Yesu uturehemu. Walipaza sauti yao. Wewe ambaye unaona mambo yako hayaendi vizuri asubuhi ya leo, command your day, omba rehema, nyenyekea kwa Mungu, shuka ukijua ya kwamba Mungu aliyewarehemu hawa vipofu kupitia Yesu Kristo, naye aliwauliza mnaamini? Nami nakuuliza, unaamini? Kwa wewe kuomba rehema, kazi yako, huduma yako, afya yako inaweza kurejea tena? Nimekuletea Injili kama swali. Nina uhakika Bwana atakupa neema ya kuomba rehema. Biblia inasema ijapokuwa dhambi zenu zimekuwa nyekundu kama bendera, nitazifanya nyeupe kama sufu. Usichoke kuomba Mungu msamaha. Kuna watu mnanitazama, umekuwa na pesa nyingi, sasa hivi hauna tena pesa. Kila unapohangaika kutafuta pesa hauipati. Pokea neema, omba rehema pale ambapo Mungu alikupa fedha ukaitumia vibaya, ukawapa watu wenye vita na Mungu. Asubuhi ya leo yafanye maombi ya rehema kuwa sehemu ya maisha yako kwa kipindi kirefu, na utaona nguvu za Mungu, na utaona baraka za Mungu, na utaona imani yako. Biblia inasema macho yao yalifunguliwa. Utakapoomba tu rehema, macho yako ya rohoni na macho yako ya mwilini yatafunguka kwa habari ya unachokifanya. Unapoomba rehema, Mungu atakupatanisha na maadui zako. Unapoomba rehema, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, hata mtu mmoja asijue. Wakatoka wakaeneza habari zake. Nina uhakika nimeongea na moyo wako. Nimeongea na wewe mtu ambaye ulikuwa unaona unapoendelea kufanya uovu unasikia raha. Bwana anachukia uovu. Amesema sikio lake sio zito hata asiweze kubariki kazi ya mikono yako, kukupa mtaji, kukupa watu wa maana katika maisha yako. Lakini uovu, chuki, hasira, majivuno, kujihesabia haki, wizi, utapeli, uongo vimekufarakanisha wewe na Mungu. Unapotamkia asubuhi yako leo, tambua ya kwamba dhambi inaua, dhambi inachelewesha muujiza wako, dhambi inazuia kibali. Mungu akukumbuke wewe ambao umetazama kipindi hiki na command your day. Ninaamuru siku yako iwe njema. Ninaamuru siku yako iwe ya baraka. Ninaamuru uovu wowote uondoke katika maisha yako. Ninaamuru Bwana ibadilishe tabia yako. Ninaamuru waliokukataa kwa sababu ya madhaifu yako wakurejelee tena. Pokea neema ya Mungu na kibali, na usiogope na usinyamaze kimya. Na Bartolomayo kipofu alipaza sauti yake, na hao vipofu wawili waliomfuata Yesu walipaza sauti zao. Kuna mahali ambapo Mungu anataka upaze sauti yako kimlilia kwa habari ya hiyo kazi, kwa habari ya hiyo biashara, kwa habari ya hayo mahusiano, kwa habari ya hao watu ambao wamekukataa. Mungu anataka upaze sauti yako. Unaponyamaza kimya, unachelewesha baraka zako, unachelewesha muujiza wako. Inuka, simama, paza sauti yako na Mungu atakurehemu. Paza sauti yako na Mungu atakupigania. Katika jina la Yesu nimekuombea rehema ikatendeke katika maisha yako. Mahali kokote ambako ulikosana na Mungu, natamka urejesho, natamka kibali, natamka upendeleo, natamka kuonekana tena. Rehema itarejesha baraka zako. Asubuhi ya leo omba rehema, penda kuomba rehema, tamani kuomba rehema, tamani kunyenyekea kwa Mungu. Maandiko yanasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ila yeye atawakwaza kwa wakati wake. Je, unataka Bwana akurehemu? Kuwa na tabia ya kufanya maombi ya rehema, napo utamuona Mungu. Hawa walimuona Mungu, Yesu aliwarehemu, nami natamka urehemiwe na Bwana. Pokea kibali na ujasiri wa kuendelea mbele ukifanya kazi na ukimtumikia Mungu katika dhehebu ambalo umeamini. Baba, asante, we ni mwema. Asante kwa sababu uliwarehemu wale vipofu, mrehemu mtu huyu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako.
Tamkia asubuhi yako imekuwa.